Bana, michuano ya African Football League inafunguliwa hii leo na mashabiki wamejitokeza kwa wingi wa klabu ya Simba, lakini pia wapo mashabiki wa klabu ya Yanga. Lakini hapa nataka nizungumze na shabiki wa klabu ya Simba ili tuweze kujua namna ambavyo yeye amejipanga na ameyapokea mashindano haya, lakini pia kupata bahati ya kuwa miongoni mwa watu waliohudhuria katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Bwana, inakuwaje?
Salama.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Fresh.
Simba kwa mara ya kwanza inashiriki michuano hii na michuano mipya kabisa hii, na pia bahati nzuri zaidi kwamba inaanzia nyumbani katika mechi ya ufunguzi. Kwenu mashabiki imekuwa ni faraja kiasi gani?
Kwetu sisi pia ni furaha. Kwanza jambo la kushukuru kwamba nahisi kama CAF wametupendelea. Maana ukiangalia Afrika Mashariki wamekuja kutuchagua sisi kama sisi Tanzania, na wamezingatia vigezo kwa sababu Simba ni timu ambayo kikawaida hivi hawa mashabiki wetu mfano wa Simba na Yanga wao wanaweza wakaipuuzia. Lakini sisi kama sisi Simba tunaipenda timu yetu na tunaiamini na mashindano tunayaweza.
Kwa upande wa kikosi cha Simba ambacho wengi wanasema ukilinganisha na Al Ahly ya vile nani hata robo. Wewe unazungumziaje kikosi hiki, mtafika mbali?
Uzuri wa Simba ni kwamba asilimia kubwa ya wachezaji wapo. Nadhani mashindano ya mara ya mwisho sisi tunakutana na Al Ahly ilikuwa walitufunga kwanza goli la papatu papatu. Maana golikipa yetu tayari walikuwa walishamdondosha ndio wakaja wakafunga lile goli. Maana yake wanatuelewa vizuri. Mimi nafikiri hata wao wamekuja kwenye haya mashindano lakini wamejuta kwa nini wamepangwa na Simba. Bora wangepangwa hata na timu nyingine, sio Simba.
Kwamba Al Ahly wamejuta?
Wanajuta ndio, na wamejuta na wataendelea kujuta.
Lakini wengi wanasema bwana kikosi cha Al Ahly ni kikubwa mno. Simba hawezi kufua dafu.
Nasema hivi sisi yani ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Nakwambia sisi wanatujua. Na ili ukitaka wajue kwamba wanatufahamu ni leo. Leo ndio watajua kwamba kweli Simba hawabahatishi kwenye haya mashindano.
Leo mnataka muonyeshe.
Tunataka tuwaonyeshe.
Faida ya kwanza ni nyie kuwepo nyumbani, lakini faida ya pili, mechi mbili za mwisho mchezo na Al Ahly mmeibuka na ushindi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini faida nyingine ya tatu ni kwamba mpo na idadi kubwa ya mashabiki full house uwanjani. Hii kwenu inawapa ujasiri kiasi gani hasa kwa wachezaji pengine?
Nafikiri hata mechi za mwisho ambazo tumecheza Dar es Salaam hapa hatukujaa hivi. Mechi ya mwisho ambayo tumecheza na Al Ahly nakumbuka tuliwafunga goli moja, alifunga Jose Miquissone, ambaye Miquissone leo hii yupo. Wanalitambua na wanajua, wao wanajua kwamba yule hajui, lakini wanashangaa karudi Simba, mbona tena anaonekana kama atacheza? Maana mpaka leo, mpaka dakika hii wanaangalia, je, atapangwa kwenye kikosi cha leo? Na wakimuona tu ujua atapaki basi. Wanamfahamu.
Lakini bwana wenzenu upande wa pili wanawabeza sana kwamba Simba hamna kitu.
Hakuna siku Yanga aliwahi kutukubali sisi. Tumecheza mara 4 kwenye mashindano ya klabu bingwa. Hakuna mwaka walitufurahia. Bado walikuwa wanatuponda si wana wabovu. Msimu unaofuata ndio wanatukubali. Mwaka jana mlikuwa wazuri zaidi kuliko msimu huu. Kwa maana hiyo sio tushawazoea, hawatunyimi, hawana shida na hatuna shida na wao.
Kwamba watakusema watatafuta sababu nyingine kwamba ikitokea mmeshinda.
Wao kama wao wana misemo yao ya ajabu ajabu wanaisema, lakini uzuri mashabiki wa Simba tushawaelewa. Hawa ni waongeaji na sisi tunawapuuzia tu.
Kwa hiyo lala, kwa ujumla pengine hii michuano nahisi pengine inakuwa na faida gani kwa upande wenu hasa Simba katika kushiriki kwa mara ya kwanza? Endapo mtafanya vizuri, mnategemea kufika mbali sehemu gani?
Kusema kweli mashindano hayo ni mara ya kwanza na pia yana masharti tofauti na tulivyozoea klabu bingwa. Kwa mfano nimesikia kama leo uruhusiwi kuingia hata na vuvuzela ndani. Maana yake klabu bingwa tuingia na vuvuzela, pengine hata na bendera zetu. Kuna wakati ikifikia, mfano ikifikia kwenye hatua ile ya robo finali, hatuingii na nani na bendera zetu. Lakini hawa wameanza mapema kwamba hawataki hata vuvuzela. Sasa hatujajua
Huoni kwamba pengine ni sababu za kiusalama?
Eh?
Huoni kwamba pengine ni sababu za kiusalama?
Sawa, haina shida, hatuwezi kupingana nao.
Lakini vuvuzela hazichezi mpira bwana.
Hazichezi, lakini maana yake kwamba mimi nikiwa nalo ndo nazidi kupata mzuka zaidi.
Unaambiaje upande wa pili?
Wale waje tu uwanjani washangilie, maana watashangilia. Tulikotoka walikuwa wanatushangilia, tumefika uwanjani watatushangilia tu.
Wanawacheka, wanasubiri mfungo leo.
Watucheke wao wanaweza, na wangeweza si wangekuwepo.
Wamesema wamefika nusu finali ya klabu bingwa kombe la shirikisho.
Ile ni kama yani ile ni yani sio hata nikuambieje, yani Yanga kufika finali mwaka jana ni bahati tu, ni bahati, ni bahati yao tu walikuwa nayo.
Kwa hiyo Simba katika awamu hii sasa hivi unategemea kitu gani ambacho naona kitakuwa cha ajabu zaidi katika mchezo wa leo kwa Simba?
Cha ajabu zaidi nafikiri tutaonyesha tu mpira zaidi. Tutaonyesha mpira wetu zaidi tu. Sisi tutaonyesha mpira wetu na ukubwa wetu.
Bana, pamoja sana.
Alhamdulillah.